Wakulima wa majani chai katika eneo la Kapsara huko huko Trans Nzoia wametakiwa kukumbatia upanzi wa miti inayosaidia kukuza zao hilo na kupata kiwango cha juu cha chai.
Eneo hili la Kapsara, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, linatambulika kuwa na ukwasi wa uzalishaji wa chai kwa wingi. Lakini katika siku za hivi majuzi, wakulima hawajapata mapato ipasavyo. Hii ni kutokana na hali ya joto inayotokana na uharibifu wa misitu.
By the way, for the almost 6 months,
Halmashauri ya KTDA sasa ikiwataka wakulima kupanda miti aina ya Grevillea ili kurekebisha hali hii.
this place, it was very cold place because the forest cover, if you can be able to see this outside side, it was full. But after some time, this one has gone.
Kuna mabadiliko sana upande wa hali ya hewa. Sababu kubwa ni kuwa tuseme miti tumekata, including yani tuseme forest yetu ya Cherangani, na hatupandi chochote. Kwa hivyo hii imeaffect sekta yetu ya majani chai kuwa misimu ya mvua imekuwa ni fupi, lakini ile ya kiangazi imekuwa ni refu. Kwa hivyo production upande wa Kapsara Tea Factory imerudi chini sana.
Ukipanda kama laini 10 za chai, halafu upande laini ya Grevillea, ina act kama windbreak, ama ule upepo ama lile joto linakuja likipita na kubeba unyevunyevu kutoka kwa chai, hiyo speed ya kubeba hiyo unyevu inapungua.
Every year, annually, we plan to plant a million trees across the 17 counties. And one of our strategies is using schools with the Adopt a Tree model.
Upanzi wa miti katika eneo hili pia unalenga kusaidia kuhifadhi chemchemi ya maji inayotiririka kutoka milima ya Cherangani, kwani nyingi pia inakabiliwa na hatari ya kukauka. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans.